Kuhusu mahusiano yako, unaye mpenzi au unatarajia kuingia kwenye maisha ya ndoa au utabaki kuwa msega mpaka umri utakapo dunia itakapokuacha?
I
Bosi wangu nisamehe leo.
Namna hiyo.
Dula, ukiniambia hatujaelewa na wasikilizaji.
Ndio.
Kulikuwa na picha ilitembea unalishwa keki bosi wangu, na yule binti katembea ile kitu na watu online walikuwa wa kwanza kuisambaza.
Mm.
Hatimaye bosi wako amepatikana. Nilikuwa na comment zikawa nyingi, unajifanya bosi wako hajapatikana, kapatikana mtoto rangi fulani ya chocolate, umeonekana unarudisha keki, watu wakahusisha kwa mtafuta yule binti, tukamuona. Sasa yule binti naye ni vipi? Mlikutana ni rafiki tu au tutegemee lolote, Mungu aweke wepesi au tupige ubani?
Mwijaku, mimi I'm a straight. Mimi siko katika agenda nyingine yoyote zaidi ya straight. I should have someone. Ninaye mtu.
Makofi kwake. Mfalme yupo kwenye mahusiano, penzi zito, amekiri hapa.
Ninaye. Mimi mtu ninaye.
Eh.
Kwa hivyo usije ukasema kwamba yani you must, yani we need to know wewe uko side gani.
Oh, yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Mimi na alikuwa mke wangu tulimalizana muda mrefu.
Peaceful kabisa.
Kwa amani na she's very happy.
Na leo
So lazima nionekane niko side gani. Mimi ni mwanaume. Wanasemaga si mwanaume na nusu na nini, lakini mimi mwanaume kweli.
Bwana lazima atakuwa na mtu.
na amekiri.
Yani I must have someone. Yes.
I'm so proud of you.
Sema ulikuwa unataka kujua huyo mtu ni nani?
Yes, kwa sababu mimi ni mtu wa karibu, ni mtu wa familia.
Ndio yule alikuwa analishwa keki au?
Yes, ndio yule.
Nitakupa mfano mfupi kuhusu Hasa.
Usiwataje, usiwataje.
Sitaki kujitengenezea.
Mimi namjua hasa.
Haya.